Kwa hiyo ukiangalia unakuta Yanga mpaka sasa wana mechi 7, lakini katika hizo mechi 7 maana yake mechi moja wamepoteza dhidi ya EF. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo nafikiri pengine wanaweza wakarudisha kasi yao ni kwa mechi ya Simba. Unajua Simba na Yanga mnapokutana, kama kutakuwa kuna tofauti ya pointi zaidi ya 5, inakuwa ni ngumu sana kwenda kumkuta mwenzako. Ukiangalia Simba anataka ingie ili hakikishe kwamba anakwenda kuongeza gap kutoka pointi 3 ambazo alikuwa nazo na mechi ya Kipolo ili awe na pointi 6 na pengine atengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuchukua bingwa. Kwa hiyo mazingira hayo mawili ya kwamba Yanga anataka afidie gap lake ambalo lilipotea kwa EF, lakini Simba anatamani kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza pointi ili pengine atengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuchukua bingwa. Kwa hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa sababu kila timu inaamini kwamba ipate matokeo ili kwa nafasi nzuri ya kuweza kuwania ubingwa mwisho wa msimu huu.
Ukitazama timu hizi zote mbili kwa mechi ambazo tayari wameshacheza, ubora wa Yanga upo mahali gani hasa na Simba Sport Club, au ubora wao uko mahali gani hasa ambapo labda unaona maeneo haya yanaweza akaamua mchezo huu wa dabi?
Yanga wamefanikiwa kutengeneza uwiano, wanasema pattern rhythm imekubali timu. Unajua unapoizungumzia timu ni ile ambayo inaweza kuwa sawa katika vipindi vyote viwili. Wakati timu ikiwa ina mpira unaona flow ya wachezaji, na wakati timu ikiwa haina mpira na kwenda kutafuta mpira. Kwa hiyo Yanga wametengeneza uwiano wa namba, na unaweza kuona hata kwenye matokeo yake kiwanjani unaweza kuona magoli ambayo wameweza kufunga ni tofauti na magoli ambayo wameweza kuruhusu, na kuna baadhi ya mechi nyingine wameweza kuondoka na clean sheet. Kwa hiyo kwa mantikio, safu ya ulinzi, viungo na washambuliaji wote wanatimiza majukumu yao na kama timu kuweza kushirikiana, kwa sababu soka la kisasa linakutaka timu ikiwa haina mpira wote mnakuwa ni mabeki kutafuta mpira, na timu ikiwa na mpira wote mnakuwa mna mentality ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya uwiano ni kama asilimia 80-90 wameweza kufanikiwa kufanya kikosi chao kiweze kuwa kina muunganiko na uwiano ulio sawa baina ya kushambulia na kushambuliwa. Lakini kwa upande wa Simba ukiwaangalia ni kama bado wanaendelea kujitafuta, ni kama bado wanaendelea kutafuta huo muunganiko tunaozungumzia, kwa sababu bado wamekuwa wakiruhusu mabao, lakini pia timu imekuwa inakuwa na wakati mgumu inapokuwa haina mpira. Simba wanakuwa na uwiano mzuri wakienda kushambulia, wanaenjoy, lakini punde wanaponyang'anywa mpira unakuta baadaye wachezaji wengine wanakuwa hawafurahii hiyo moment ya kwenda kutafuta mpira na kutengeneza mazingira magumu kwa safu ya kiungo na ulinzi na kuweza kuruhusu mabao na wakati mwingine kutengeneza mazingira ya one against one. Kwa hiyo Simba bado wanaendelea kutafuta uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa, lakini Yanga tayari wameshatengeneza rhythm, isipokuwa sisi tu ni kuendeleza kuimprove kiwango chao ili pengine wafikie malengo yao ambayo walikuwa wamejiwekea katika mwisho wa msimu huu.
Pengine baada ya kusema hayo yote kuhusiana na pattern ambayo Dar es Salaam Young Africans wanao, lakini pia kwa ubora ambao Simba wanao kwenye eneo lao, lakini pia na mapungufu ambayo wanao kwenye eneo la ulinzi, tutegemee itakuwa ni mechi ambayo pengine labda itaamuliwa na magoli mengi tofauti na mechi ambazo zimewahi kupita.
Hapana, hizi sio mechi za hivyo. Yaani takwimu za mechi za nyuma wakati mwingine zinakuwa hazina uwiano wa moja kwa moja na matokeo ya mechi husika. Ni mechi ambazo zinakuwa za kipekee, ni mechi ambazo zinakwenda kutawaliwa zaidi na mtizamo wa wachezaji, ile attitude zao, mentality, focus ambayo wanakuwa nayo ndio kitu kikubwa katika mechi hizi. Unaweza kukuta timu ipo kwenye kiwango bora kabisa inapata matokeo, lakini when it comes kwenye Simba na Yanga mambo yanakuwa tofauti. Msimu uliopita unakumbuka Yanga akiwa katika hali nzuri sana akiamini kwamba anakwenda kushinda, alienda kushangaa akaadhibu magoli 2-0. Kwa hiyo ni mechi ambazo sehemu kubwa sio tu kwenye mbinu za walimu isipokuwa kwenye mtizamo wa wachezaji ambao wameandaliwa kwenda kwa mechi husika. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuanza upya, yaani haizingatii sana haya tuliyozungumza kwa maana ya record na takwimu. Hapana, ni mechi ambayo siku kama ingia vizuri na kujipanga ndio atakuwa anapata kupata matokeo na utarajie kuweza kuona magoli mengi, kwa sababu kila timu inaingia ikiwa na hofu ya kutotaka kupoteza mchezo ili kutengeneza mazingira magumu kuelekea mwisho wa msimu.
Pengine tukiangalia labda first 11 ya Yanga, unadhani mwalimu akianza na nani, labda kwa upande wa Simba Sport Club, labda mwalimu akianza na nani, pengine mechi inaweza ikawa ni ya burudani zaidi na ya kitofauti na mechi ambazo zimewahi kupita?
Tutakachokiangalia, tutaangalia wale regular player ambao wamekuwa wakitumika kwa upande wa Yanga. Tunafahamu golini kama kutakuwa kuna shida yoyote lazima ataanza Diarra, tunafahamu amekuwa kwenye ubora mzuri toka amekuja Tanzania, lakini pia mabeki wao pembeni tunafahamu Yao Yao amekuja ndio msimu wake wa kwanza, lakini ameingia na mguu mzuri, umeweza kuona ameweza kukopa na timu na kutengeneza uwiano sahihi wa namba baada ya kushambulia na kulinda kushoto. Na tunafahamu Lomalisa uwezo wake, composure yake na maarifa yake akiwa anasogea kwenda juu, amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya Yanga na hasa inapotaka kutengeneza mashambulizi kutokea pembeni. Katikati kwa aina ya mchezo jinsi utakavyokuwa na aina ya washambuliaji wa Simba, nafikiri pengine angeanza Mwamnyeto pamoja na Baka. Kwa nini? Kwa sababu Mwamnyeto ana utulivu, ni kiongozi, anaweza kukisia mikimbio ya washambuliaji, lakini wakati mwingine kuweza kuondoa zile nini hatari ambazo zinaingia kwao. Kwa hiyo nafikiri nikimwona yeye akienda kuanza pamoja na Baka kwenye sehemu ya kiungo. Kwa siku za karibuni tumeona yaani pattern kati ya Aucho na Mudathir.
Imekuwa inafanya kazi vizuri zaidi, wanaweza kucheza mmoja akaenda kushambulia, mwingine akabaki, au mwingine wakaenda wote kushambulia. Kwa hiyo nafikiri pale watakaa viungo wawili na sehemu ya juu, bila shaka tunafahamu watu ambao sasa wamekuwa wakishika media zote, wenyewe wanawaita map, kwa maana ya Max Nzengeli, Aziz Ki na Pacome. Tayari wamekuwa na uwiano mzuri, wana chemistry nzuri kuweza kucheza, wanatengeneza uwiano wa kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini wakati mwingine wamekuwa wakifunga, watakaa katikati na mbele. Kwa aina ya mchezo jinsi ulivyo, nafikiri mwalimu atakwenda kuanza na Mzize. Kwa nini Mzize? Kwa sababu Mzize ana kasi na anaweza kutokea pembeni, lakini pia uwezo wake wa kupiga akiwa anakimbia ndio utamfanya mwalimu aweze kumpanga ili kuwafanya walinzi wa Simba wakose utulivu wakati mwingi na kufikiria majukumu yao msingi kuliko kwenda kusaidia kwenye kushambulia. Lakini kwa upande wa Simba nafikiri golini atakaa Ali Salim, kwa sababu kwa sasa ndio kipa ambaye amekuwa at least ana kiwango bora we compare na Ayubu ambaye bado hajaikamata pressure Tanzania, amekuwa akifanya makosa ambayo bado watu hawajamuelewa vizuri. Pembeni tunafahamu hakuna ubishi, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, kama watakuwa hawana matatizo yoyote watakwenda kuanza katikati. Tayari chemistry ishapatikana kati ya Inonga na Chemalon, imekaa vizuri, watakwenda kuanza eneo la juu. Nafikiri mwalimu atakwenda kuanza na Fabrice Ngoma pamoja na Kanuti ambao katika mchezo wa mwisho tuweza kuona uwiano ambao alikuwa ametengeneza na kuweza kutengeneza defense yao kuweza kuwa ngumu. Juu pale atakwenda kucheza na viungo watatu. Tunajua Chama lazima awe kwenye sehemu ya mchezo, Kibu Denis atakuwa sehemu ya mchezo pamoja na Mzamiru Yassin kusema katikati na mbele. Nafikiri kutokana na aina mchezo wanaweza kwenda au Kibu Denis akasogea mbele hapa kati akaingia Saido. Kwa atakuwa ana Saido, ana Chama pamoja na Mzamiru Yassin, juu atakwenda kuanza na Kibu Denis.
Pengine tumalize na hili kwenye swala la dabi. Unadhani dabi au ushindani ambao upo kwenye mechi za dabi unatosha kureflect ubora wa ligi ya Tanzania? Yaani kwamba ushindani wa zile timu mbili ni ushindani halisi ambao unaweza kusema labda na hizi timu zingine ni sawa?
Bado kwa sababu ukiangalia wakati mwingi tunakuwa hatuoni ubora wa mpira. Isipokuwa tunakuwa tunaona tu atmosphere ya kiwanja, mashabiki wamejaa, ile atmosphere, zile shangwe, lakini kwa maana kile ambacho kinapatikana kwenye pitch wakati mwingine inakuwa ni bora uangalie mechi ya Simba na Azam au Yanga na Azam. Yaani wanapokuwa wanakutana inakuwa si kwa ajili ya pressure au kukamiana, ufundi unakuwa ni mdogo sana katika kiwanja. Hatuoni maarifa ambayo unaweza ukayaona pengine anayafanya Saido, Aziz Ki, Pacome katika mechi nyingine, katika mechi kubwa inakuwa hayaonekani. Kwa nafikiri kuna kitu cha kuimprove ili pengine tutengeneze uwiano ulio sahihi baina ya ile atmosphere ambayo tunaipata nje ya kiwanja na kile ambacho kwenye pitch inakwenda kupatikana.
Kuna ila hapa swala ambalo limezuka siku za hivi karibuni, na nadhani hata siku za karibuni pia msemaji wa Simba Sport Club alizungumzia swala la Moses Phiri kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Ni kama tetesi. Pengine kwa mtazamo wako wewe mwenyewe unaona Moses Phiri akienda Yanga anaweza kuwa backup tosha au msaada tosha kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga?
Of course, kwa sababu ukiangalia washambuliaji ambao wanao Yanga.